Vijana hao wametokea mkoa wa Kagera na kufikia kwa rafiki yao Kulwa maeneo ya Katoro wakiwa na nia ya kuchimba dhahabu, ndipo akawapeleka katika mgodi huo, na katika tukio hilo Kulwa alifanikiwa kukimbia na kuwaacha wenzake.
Tulipoenda eneo la mgodi tukakutana na gari ya maaskari. Sasa walivyopiga risasi juu, sisi tukawa tumekimbilia kwenye vichaka. Ilikuwa bado saa 12. Kumbe tulikokimbilia kuna korongo, hatukujua sisi ni wageni, hilo sehemu ikoje. Sasa hivyo kimbilia kule, mwenzangu akaserereka yeye mpaka katikati mwa korongo, mimi nikaserereka nikanasa kwenye mti.
Hata hivyo, Zakayo aliokolewa na kupelekwa katika hospitali ya wilaya akiendelea na matibabu. Hili ni eneo ambalo kijana Salum amedondoka ni zaidi ya mita 40 na ni eneo lenye mawe mengi.
Nitakuonyesha hapo juu kuna alama ambazo zilikuwepo wazi za watu kuingia. Tutarudi tena mwanzo, nitakuonyesha hapo eneo ambalo walipodondokea. Wanatembea, unaona kama sisi tulipo kwenye benchi, unaweza ukatembea, lakini ni hatarishi.
Eneo yenyewe maarufu walikuwa wanaliita Kazalo, lakini ni eneo ambalo mawe yake au pana tabia mwamba ule kuanguka wenyewe kutokana na stability yake kuwa ndogo au aina ile ya material iliyokuwa nayo. Sasa wamekuwa wakitumia ile njia kuingia kati 7 kwa ajili ya kutafuta maeneo yenye dhahabu.
Baadhi ya watu hupita maeneo haya kwa kutumia njia za panya. Baada ya tukio kutokea, zaidi ya watu 40 waliingia katika eneo la mgodi wa GGM kwa ajili ya kuiba mawe. Meneja wa mawasiliano GGM Tenga Tenga amewataka wakazi wa Geita kufahamu kuwa eneo linalofanyiwa kazi za uchimbaji wa dhahabu ni hatarishi.
Humu ndani kuna ma truck, madam truck ambayo yana tani 250. Kuna ma cave, kuna vina virefu na vikali ambapo mtu akiporomoka tu lazima atapoteza uhai. Mashimo pits zina mita zaidi ya mita 400 kwenda chini. Hapa nazungumzia viwanja vinne vya mpira kwenda chini. Mtu akiporomoka tu kidogo lazima apoteze maisha. Kwa hiyo napenda kutangazia umma, kuchukua fursa hii kutangazia umma kwamba jamani, mwambie ndugu yako, dada, jirani, kaka, sio eneo la kuja